Acha niweke chini kidogo. Sasa ni katiba, kusoma katiba.
Okay.
Miaka ngapi ama siku ngapi?
Hapo wacha niseme ukweli mbele ya Mungu nikiogopa, siwezi danganya.
Kweli.
Mimi nimekaa miaka 7.
7 years without katiba, reading katiba.
7 years kabisa.
Kwa hivyo mtu akija kuja ako serious kufungua katiba.
Siwezi danganya. Akifungua hata atakuja kuambia, hata ataanza page 1 akwambie, atakuja kuambia.
Anaanza page 1.
Atakuja kuambia mkiwa tu wawili, Johncena, by the way, nilipata.
Niliangukia.
Niliangukia.
Mi na we miaka imetuacha, unaona.
Kabisa.
So I can't date you, huwezi ni date.
Yeah. Na mkiwa hapo kwa kitanda, hiyo ndio mapenzi.
Mahaba.
Mkiwa hapo kwa kitanda, unamfundisha ukimwambia sweetheart,
Pia amekupenda. Ungemjibu nini?
Nikienda na yeye nyumbani ama ameniona niko kwa nyumba, niambie mtoto wangu kuja unitembelee. Akikutana na huyu, obvious hata mheshimu, obvious mapenzi itaanza hapo.
Haezi mheshimu.
Hata huyu atasema atapenda msichana wangu.
Atapenda msichana wako.
Baadaye nikuje kugundua mtoto ako na mimba. Na si ndio?
Ataanza kukula kuku na kifaranga. Unaweza wapea namba yako ya simu. At least anakuja direct.
Okay.
Mwenye ako hiyo miaka asikusumbue, isikuwe mtu anakusumbua.
Sitaki mtu mwenye namba nitapeana, but sitaki, by the way niko serious, sitaki mtu mwenye atanisumbua kwa maisha. Nataka mtu mwenye atakuwa serious na mtu mwenye atakuwa na heshima kwangu. Sitaki mtoto mdogo. Kama wewe ni mtoto mdogo usinipigie simu. Kama uko na miaka zenye nasema hiyo ni vizuri. Namba yangu acha nipatiane ni 0722.
Nakupenda sweetheart.
Si ndio?
I love you my darling. Mambo vipi? Rada ni gani? JohncenaSilver, na hii ni JohncenaSilverTV. Inaitwa Hookup Show. JohncenaSilver Hookup Show, au sio? Kawaida yetu ni kama kawaida. Mkiangalia mkono wangu wa kushoto niko na mgeni, wa kulia niko na mgeni, lakini mlimuona mara moja. Anaitwa Hillary. Mambo vipi?
Poa sana.
Leo niko na wote wanatafuta mchumba. Madam ana qualities zenye anatafuta. Akona qualities zenye anatafuta mtu ambaye anakaaje. Na Hillary pia anajua. Sasa watatuambia majina. Na kama pia uko hapo uko single, nitafute, si lazima tufanye hivi. Unaweza nipigia simu. Kuna wengine wamenipigia wako US wanataka hook up. Pia wote tunafanya. Na ukiona umependa mtu kwa show, unapiga simu unasema nimependa huyo. Kama madam saizi anataka mtu ambaye yuko serious na ndoa. So atawambia majina, na kama umempenda nipigie simu. Ama akikubali kupeana namba yake ya simu pia. Ukipenda yeye tukimaliza atapeana namba ya simu kama atakubali kupeana namba. Na kama hatakubali kupeana namba mtanipigia. Habari yako madam?
Mzuri sana.
Na uko mbali, unaweza songea karibu.
Asante.
Uko mbali kweli kweli. Mizigo yako tukuweke vizuri, si ndio? Iko sawa kabisa.
Ni sawa. Iko sawa.
Cameraman tuweke wapi?
Weka huko kando kidogo ama leta.
Ama hapa iko sawa?
Sambamba.
Hapa fine kabisa.
Hapo iko.
Barida. Mwenye ako nyuma ya kamera anaitwa Lamonike. Huyu mwenye anashoot anaitwa Lamonike.
Okay.
Kijana wanatingika nyuma ya kamera kama mlevi.
Ni sawa.
Sasa tuambie unaitwa nani, huyu asema anaitwa nani, at least tujue.
Mi naitwa Sheila. Mi ni Mluhya.
Yeah, ulinitext WhatsApp kuniambia unaitwa Sheila, wewe ni Mluhya, unatafuta mtu.
Natafuta mtu na kuwe mtu mwenye ako serious, mwanaume mwenye tutaishi naye kwa ndoa, na akuwe na miaka 40 to 45, akuwe mwanaume serious. Na mi ni Mkristo. Mi napenda kanisa, mi ni Mkristo.
Acha nikushikie.
Okay, mi naitwa Hilary. Unaweza niita Dujes ukitaka. I'm 23 years old. Nataka mtu from 18 to 25. Yeah, na mi nataka mtu ako serious. To plan to future, tuone venye itakuwa. Yeah.
Na umesema miaka?
Miaka zangu ni 35 years.
Oh, yeah, uliniambia ni 35. Kuna watu uliniambia mmempenda. Nikakwa wengine mliniomba namba, nikamwambia namba ndawapea kesho. Kuna msichana mwingine aliniambia kuna bro wake ambaye ako sijui ako 39 years ama ako 39 years. Akasema bro wake amekupenda, nataka bro wake ako single, ndugu yake ako single, at least kuconnect na yeye. Nikamwambia kesho niongee na madam kesho, alafu nitakupea namba.
Ati ako na miaka ngapi?
39 years ndugu yake.
39 years.
Na amekupenda, anataka ukue shemeji, ni shemeji, ukue shemeji, akue shemeji yako.
Okay, maybe ningependa kumwona juu siwezi kubali tu nimepata, hapana. Lazima nimuone, nijue. Yeah.
Ndio nilimuuliza ako wapi, anasema sijui ako Kiambu, ako kazi sehemu, sijui ako kazi Kiambu, lakini si mbali na hapa. So nilimwambia leo atume picha, nikamuuliza ana smartphone, sijui kama itendaje. Nilimuuliza wewe ndio wako na smartphone, ana smartphone.
Hiyo sasa ndio shida.
Hiyo ndio shida, picha ana.
Hiyo basi hiyo tutaruka hivyo.
Tumeruka hivyo.
Yeah.
Lakini kesi ya kutuma picha uone ni mtu unajua kuna watu wapendi ma smartphone, si eti anashindwa kununua, anapenda. Lakini kama ameshindwa kununua basi unaona hiyo hata anaweza ni ngumu hiyo, hiyo inaruka.
Ni ngumu. Yeah. Hiyo inaruka hivyo.
Usikuwe mtu hujui kununua smartphone, si ndio?
Yeah.
Ujue umpende Mungu na ulisema hutaki mlevi.
Ah, sitaki mlevi. Mi ni Mkristo. Nataka mtu mwenye anaweza kuwa Mkristo pia. Twende kanisani pamoja. Sio mtu akuache kwa nyumba, anaenda kwa ulevi. Hiyo ndio shida. Church ni kitu ya maana, wote mnaandamana, mnaenda wote kanisani. Sio uende peke yako, mwingine ameenda kwa klabu, hapana. Yeah.
At least pia wewe unatafuta mtu ambaye amesema yeye anatafuta mtu lakini si na wewe unatafuta mtu wa quality zako.
Yeah.
At least muulizane maswali yenye atasaidia wenye wana watch wajue kenye mnataka. Hiyo maswali si eti inawasaidia nyinyi, inasaidia wenye wana watch. Unaona? Juu huwezi penda wewe huyu, hawezi penda wewe juu ile maswali muulizane tu maswali.
Yeah.
Mtu akiwatch, unajua kuna swali mtu anaweza kuwa anauliza, unauliza swali ambao mwenye mwanaume anaweza kuwa anauliza kutoka kule, at least umjibu. Tuanze, hebu uliza maswali tu.
Okay, mi naweza muuliza. Unajua sahii youth tuseme as from 18 to 40 year, huyo si ni youth. Unajua youth sahii wengi hupenda parties like pombe. Saa ukipata mwenye ako hivo na ako ready kuchange ama ako serious na anatumia, utafanya aje?
Okay, maombi ni kitu ya maana. Maombi inasaidia. Yaani usimforce kumtoa kwa kitu yenye anafanya. But unamuombea Mungu, ukimuongelesha polepole, ukimwambia hivi na hivi, kama ni bibi yako ama kama ni bwanako, unamwambia hivi na hivi si vizuri. Ukimuombea, ukienda kwa Mwenyezi Mungu, ukipiga magoti, kuna siku Mungu anampendua tu. Anampendua tu, anakuja kwa laini, anakuwa vizuri na anafata mwenendo ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ya, hiyo ni ukweli nayo. Najua nowadays pia wanaume huogopa kudate juu ya like responsibilities mingi. Like unaweza pata demu anataka, yani ako na high qualities like in terms of money, kauna gari, like such a things, unaona? Like haezi kuwa na mtu kaa na hiyo. To you, like ni nini unataka mwanaume akuwe nayo ile utasema huyu tutasaidiana?
Okay, chenye mi ningependa kusema, enyewe kuna mademu wengine wanasema ati nataka nipate mwanaume mwenye ako na gari, mwanaume mwenye ako na mali, ndio niishi na yeye. Hapana, haikui hivyo. Hizo vitu zinakuja. Ukiomba Mungu, mwanzo nimekwambia Mungu ndio ako mbele. Ukiweka maombi mbele, hata kama hamuna chochote, Mungu fungua milango. Mungu fungua milango, hizo pesa zinakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo gari inakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi sema ati nataka ati bwanangu ako na baiskeli, wacha nitafute mwenye ako na gari. Hapana. Hiyo gari Mwenyezi Mungu ndio atampatia. Na hizo pesa zenye unataka, Mwenyezi Mungu ndio atampatia.
Unarizika na kidogo chenye uko nacho. Hata akianzia kwa hiyo baiskeli, hapo mbeleni utajikuta uko kwa gari. Na ni maombi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaweka Mungu mbele. Ndio maana nakwambia kanisa ni nzuri na kanisa ni Mungu. Ukiweka maombi mbele, hivyo vyote Mungu hukuletea. Huwezi ati sema oh nini nini, hapana. Mungu ndio huleta. Yeah.
Okay, if I may ask, like unashiriki kanisa gani? Siko ubaya.
Mi ni mtu wa ADC, African Divine Church. Yeah.
Na ukipata mtu kaa Catholic, SDA, sijui AIC, are you willing to change?
Okay. Wanasema Waroma, sijui
Ukienda Rome, fanya venye wanafanya.
ufanye ya Waroma. Yeah. Sasa ndio nakwambia, yani ukipata kama ni Mcatholic, sasa hamtakawanyika. Yani huyu hataenda njia yake na wewe uende njia yako. Mtakaa pamoja msikizane. Umwambie kama ni bibi yako ama bwanako, namuuliza, bwanangu, tuende kwa church yangu ama tuende kwa church yako? Akisema bibi yangu nimekubali, wacha tuende kwa yako, na mnaenda. Ama yeye akikwambia bibi yangu hapana, wacha tuende kwa church yangu ya mama na baba, ni vizuri unafata hiyo mamlaka. Yeah.
Okay, mi naweza sema like mademu wote at least wangekuwa kaa huyu, ingekuwa tu sawa. Like mi venye nimemwona, reasoning capacity yake iko high.
Iko hai.
That's true. Mi venye nimemwona. So mi nasema the ideal type of a woman naweza taka, okay, to me taka dem tuseme chocolate ama brown skin, petite, asikuwe mnono, unaona. Mie si unaona nime so
Kula tu hizo, kula kula. Kula mmalize.
Nimetosheka sana.
akuwe somehow petite, unaona.
Toa hapa.
And then according to vitu zingine tutajipanga si wenyewe. Yeah.
Thank you. Hiyo swali yako imenipita. Umesemaje?
Okay, mi nimesema dem mwenye zataka, like si unaona mi na we miaka imetuacha, unaona.
Kabisa.
So I can't date you, huwezi ni date.
Yeah.
I need a dem mwenye ako 18 to 25, unaona. Demu akuwe light skin ama chocolate. And then akuwe mtu mwenye ni God fearing, anaamini Mungu na anaenda kanisa.
Yeah.
According to like siku hizi kupati ni mingi. Demu yeye ndiye atachagua life yenye atataka akae. Juu sahii unajua kuchange mtu ni ngumu sana. But yeye mwenyewe ndiye nini.
Kwa maji. Maji.
Ndio nakwambia ni vizuri vile umesema kuchange mtu ni ngumu.
That's true.
Sasa hiyo ugumu, Mwenyezi Mungu haezi kuwa ugumu hapo. Unaomba Mungu. Unaona, ukipiga magoti ukiomba Mungu, Mungu nibadilishie huyu mpenzi wangu, mweke hivi. Hiyo inakuwa vizuri, Mungu humbadilisha. Hakuna chenye kinashinda Mwenyezi Mungu. Mungu hubadilisha. Huwezi ukamforce. Unajua tena ukimforce ni vibaya. Unaongea na yeye polepole, ukimweka kwa step by step na maombi ukiweka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu yeye ndio hubadilisha. Wewe mwenyewe hutabadilisha tu umforce kwa kubadilika. Okay, kupata hapo nini, Mungu ndio huchoosa by the way. Mimi kila kitu mi huweka Mungu mbele. Mimi huweka Mungu mbele kwa kila kitu. Mungu mwenyewe ndio ana control kwa kila kitu. Yeah.
Na swali lingine?
Mi nadhani yeye ndiye aulize, mi nimeuliza ya kutosha.
By the way, uliza tu, unaweza uliza swali alafu mpe advice kama yeye kijana. Unajua wewe uko na experience ya maisha. Ndio, alafu muulizane, labda kuna watu wanauliza unafanya kazi gani? Watu wanaweza kuwa wanauliza una watoto wangapi, pia unajibu.
Okay, kama mimi kwa kazi, mimi ni house help. House help, niko na kazi yangu hata kama ni ile kidogo yenye napata, Mungu mwenyewe ndio huongezee, yani hufanya inatoshea kwa kila kitu. Unaona? Haya, miaka si nimesema 35.
Miaka ni 35.
Yeah.
Na kazi hiyo unafanya wapi?
Kazi nafanya Kileleshwa, niko Nairobi, nafanya Kileleshwa.
Nairobi. Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo watu mmesikia Kileleshwa ndio anaishi saa hii na ndio anafanya kazi.
Ako live, ana shoot.
Kazi ni kazi, usiye useme mimi nilikuwa natafuta pilot.
Yes,
Enda huko kwa tafuta pilot na US, uendeshaji ndege.
sahi tu.
Na watu wenye wanabagua, unajua inakuanga ngumu sana. Kuna mtu anaweza kuja kwa show waanze kugombana. Unaona?
Yeah.
Mi at least wewe mna reasoning yenu iko juu. Kama una reason vizuri na ana reason vizuri. Juzi amekuja show huyu bado hajapata mtu. Alipata mtu kichwa mbaya. Kate, unajua Kate Boxer?
Getbox namjua. Namjua, namuonanga hapa, lakini anapendeza show. By the way, mi hufurahia.
Show anapendeza show hata kama ni kama haiko serious, lakini anapeana mtu advice.
Yeah. Advice, anapeana advice nzuri, naonanga ako msichana mzuri.
Ni ile tu ako tu sawa, mimi nampenda.
Siwezi sema ni mbaya. Ako sawa, ako sawa kabisa, anabambisha show. Hata kama nilikuwa nafanya kazi mpaka niseme, anasema ah, wacha nisikize kwanza Kate. Ako sawa, ako sawa kabisa na Leko Boxer wako sawa kabisa.
Kate na Aleko. Na Aleko Boxer. Yeah.
Yeah.
Na watu wengi sana najua wanapenda Aleko na Kate. Sana sana Kate watu wanapenda sana. Juu mtu akiona si Kate lazima aezi watch yeye amalize, lakini akiona ni Kate anafuatilia.
Sana hata mi humpenda sana. Kabisa hata mi hufuatilia sana hiyo ya Kate Boxer, mi hufuatilia sana.
Yeah.
Yeah, nampenda sana.
Juu kuna kijana alikuja hapa anataka mama, anatafuta mama wa 30 to 45 years. Na ni kijana mdogo.
Nilimuona Kate alimkataza. Kate alimkataza akamwambia, sasa wewe na wamama, wewe wamama wanataka walishe watoto wao ama walishe wewe?
Kama kulisha wewe.
Aliona mademu wadogo akabrekiwa huyu. Ndo maana nataka mama. Niko na mamangu na shosho yangu kwa nyumba. Anaweza kumaintain kama unataka. Cha kukimbilia mama hapa nje, ama mama nje wako na familia kulea. Who are you? We ni nani wewe? Acha mama wa watu walipe watoto wao fee. Walishe mabwana zao. Acha kurukia vitu juu mtoto wa shule bana. Wewe unajua hata kukusa, unajua hata kunyoa makua hapa wewe.
Nikuulize. Kuna familia ya kulisha. Akamwambia enda mpe shosho yake na mamake huko Kwani Sam.
Alinifurahisha hapo sana. Niliochi hiyo movie nilifurahia sana.
Yeah.
Yeah.
Do ya Kate sijapost leo lakini nitaipost. Nitaipost lakini nitaanza na yako ndio at least tukutafutie mtu.
Yeah. Ni sawa, haina shida, nitashukuru.
Yeah.
Bora akuwe mtu serious vile nimesema. Akuwe, mimi sipagui kabila.
Kabila.
But kwa, yani wacha niseme pole kwa Wakamba. Pole kwa Wakamba, but asikuwe Mkamba. Akiwa Mjaluo ni sawa. Akiwa Mkisii ni sawa. Akiwa Mluhya mwenzangu is okay. But Mkamba, pole Wakamba ni wazuri ndio, sikatai. Sikatai, but Mkamba hapana.
Hapana.
Yeah.
Sasa na nyumbani ni wapi?
Kwetu nyumbani ni Kakamega, Vihiga.
Ni tribe gani huko? Unajua ziko mingi.
Sabatia.
Sabatia.
Sabatia, yeah.
Yeah.
Natoka upande wa Sabatia. Wengi wanajua Sabatia juu Musalia ni wa kwetu huko. Wengi hujua, yeah.
Musalia Mudavadi. Yeah. Ni jirani.
Wengi hujua huko. Ni jirani yangu.
Au sio?
Yeah.
Kawaida yetu ni kama kawaida.
Kawa.
Sema kawaida.
Yeah.
JohncenaSilverTV, kawaida yetu ni kama kawaida.
Kawaida yetu ni kama kawa.
Nini?
JohncenaSilver Silver TV.
Silver TV. Mwambie advice kijana mdogo kama huyo, advice yote unaweza kumwambia.
Mimi nataka nimwambie hivi, ni kama brazangu sasa, ni brazangu mdogo sahi.
Na ni exam, mwambie advice, nikuulize exam, nikuulize swali.
Yeah, ningependa kumwambia yeye ni kama brazangu mdogo, na akipata nyumba, nyumba watu pitia mengi, watu pitia milima na mabonde. Akipata nyumba, mwenye anasema huyo 18 ama 20 ni msichana mdogo ndio, lakini akae naye kwa amani. Siku hizi watu hawapigani. Akikosa kitu, mwambie hapa na hapa, my sweetheart, my love, umekosa hivi na hivi. Na kama ni mtu wa mdomo, Chungana na mdomo wako, yani msifatishane, usikue juu na yeye pia akue juu. Hapo ndio unasikianga watu wameuana. Akiwa juu hata toka kwa nyumba, enda nje, tembea tembea kidogo, rudi, utakuta kama ametulia. Alafu namwambia my dear, wacha tukae chini tuongee. Hapa na hapa enyewe umenikosea. Kama ni mtu wa kunyenyekea, hata atafikiria sana na atanyenyekea. Atakwambia my dear, kweli nilikosa, nisamee. Hivyo ndio maisha huenda. Hakuna kupigana. Siku hizi watu hawapigani. Hata mimi John nakwambia mimi sitaki kupata mtu mwenye atanipiga.
Na ma stress tu.
Na mastress hapana. Hiyo ndio mimi sitaki. Nataka mtu mwenye kama nitakosa anielezee, aniambie hapa umekosa, na mimi niangalie kweli nijue hiyo ni kosa, na ninyenyekee nimwambie nisamee. Hasa brother yangu ndio nakwambia, Mungu akikupatia mtu hakuna kupigana siku hizi. Mapigano haiko. Kama amekosa muelezee. Hao wasichana wadogo 18, sijui 17 ni wasichana wenye bado wako na, kuna wengine wako na ujinga na kuna wengine wame akili zao zimekoma.
Wamekoma.
Sasa unaweza angukia maybe mwenye akili yake bado iko utotoni. Sasa unamfundisha. Unajua kuna mtu mwenye atatoka huko nje akufundishie. Unamfundisha polepole sana sana mkiwa hapo kwa kitanda, hiyo ndio mapenzi.
Mahaba.
Mkiwa hapo kwa kitanda unamfundisha ukimwambia sweetheart, inafaa ikuwe hivi, inafaa ikuwe hivi. Kama mko hapo kwa mapenzi, I think hata ruka yenye unamwambia, atakwambia nimesikia, hata ruka kabisa na atakusikiza. Na kama yeye ako na, wewe uko na makosa na akuulizie, akwambie my dear, hapa na hapa umenikosea. Chunguza hiyo kosa, mwambie sweetheart, yenyewe nimekosa, naomba msamaha. Kuna mwingine bibi yake akimwambia kitu ataanza kukua juu, kupanda juu. Wewe ndio mwenye nyumba ama mimi ndio mwenye nyumba? Nikitaka kufanya hiki inafaa nifanye. Hapana. Unanyenyekea, unamwambia sweetheart, nimesikia kweli, hapa nimekosa na ninaomba msamaha. Na hivyo maisha inaendelea. Kiboko hapana. Kiboko siku hizi watu hawapigani. Watu hawapigani kwa hizi manyumba. Ni kuongea polepole. Juu hata mkipandisha kelele hapo kwa nyumba, jirani mwenye ako nje ama mwenye anapita, huyo ndio ataenda kutangaza nyumba yenyu. Yeye ndio ataenda kutangaza. Na ukiona bibi yako ako na makosa kwa nyumba yenyu, iishie tu hapo kwa nyumba. Sio ati utoke uende uambie rafiki yako. Rafiki yako ndio ataanza kukutangaza. Hata kuna mwenye kama utaambia huyo mwanaume rafiki yako, yeye ndio atakuendea kinyume na achukue bibi yako. Aseme bwanako amesema hivi na hivi, kuja twende, yani akuharibie. Kuja twende, na usituke ameoleka kwake. Sasa maneno yenyu ni ya nyumba yenyu, ni ya ndoa yenyu. Mnaficha maneno zenyu, msiweke siri zenyu nje. Yeah.
Uko na swali?
Mi naweza mshukuru, ameongea kitu poa sana na itanisaidia na itasaidia wengine wenye wanawatch. So wakifuatilia, wakifuata tu vizuri, kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
Yeah.
Na mimi nashukuru sana umenipea advice ambayo sijaipewa na mtu mwingine.
Asante.
Yeah. Kuna madam uliona kwa nyumba huyu Pastor Lea. Na yeye pia advice yake ni nzuri.
Yeah.
Ni mke wa Apostle Elisha Iboso.
Elisha Iboso nimeshamsikia.
Kuna yeah, kutoka Western Bungoma.
Yeah.
Yeah. Na niko na swali tukimalizia, kuna kitu hujasema. Kuna watoto wangapi?
Oh, mi niko na mtoto mmoja msichana na anakaa na mamangu. Nafanya hii kazi ili mtoto wangu asome, apate maisha yake hapo mbele. Sasa ndio namshughulikia, ako na mamangu huko nyumbani. Yeah.
Na ako form ama class?
Kwa form 1.
Ako form 1, yeah, nakumbuka ukiniambia form 1, yeah. Na example, huyu angekuambia amekupenda, ungemjibu nini?
Ningempatia advice juu yeye si rika yangu.
Ni mtoto sana.
Yeye ni mtoto sana.
Ndio umesikia ni 23.
23 ni mtoto mbali sana. Anapitia mtoto wangu tuseme miaka ngapi? Juu mtoto wangu ako na 13 years. I think unapitia 10 years.
10 years.
Sasa nikienda na yeye nyumbani ama ameniona niko kwa nyumba, niambie mtoto wangu kuja unitembelee. Akikutana na huyu, obvious hata mheshimu, obvious mapenzi itaanza hapo.
Haezi mheshimu.
Hata huyu atasema atapenda msichana Wangu.
Atapenda msichana wako.
Baadaye nikuje kugundua mtoto ako na mimba. Na si ndio?
Ataanza kukula kuku na kifaranga.
Na haifai. Haifai.
Haifai kabisa.
Unafaa upate mtu mwenye ako juu, hata mtoto akimwona anamheshimu, anajua huyu ni baba.
Juu.
Sio ati aone kijana. Vitu zinaharibika.
Yeah.
Yeah.
Swali la mwisho. Ukipata mtu ako na 34 years unaweza mpenda? Ako serious kabisa.
30.
Serious na maisha, amejielewa kabisa.
Siwezi kubali. 34. No, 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 no.
35 mwenye mnatoshana miaka.
Nataka mwenye ananipita.
36. Kuna watu wako serious kabisa.
Nataka
36 amekupita tu.
sitaki mwenye ananipita na mwaka moja ama miaka 2.
Akwe aende 39 hiyo pia, 39 28.
Okay, 39 kwenda huko mbele,
Unajua unaweza kuwa bahati mbaya uangukie 38, 39 kwenda hapo. Na ako serious kabisa, amekupenda. Hako ready.
bora kuwe serious, lakini anipite kwa miaka kidogo,
Asikupite moja.
asinipite moja. Sasa nataka mwenye atanipita kwa miaka hiyo, hata tutaheshimiana kwa nyumba, si ati nifike mahali niseme tunatoshana na wewe riga, oh sijui nini. Hapana.
Yeah.
Afadhali mtu mwenye ananipita na miaka hiyo ni vizuri.
Yeah.
Okay, 39 kama ako serious, 39 kama ako serious kabisa na maisha, hiyo nitakubali. Lakini 35 kwenda huku chini, hapana.
No. Yeah.
Huyo ni mtoto mdogo, hatutaheshimiana. Ndio tutaheshimiana, but yeye hata niheshimu by the way. Ataona turembo huku twa 32, 33, 35 kama yeye, aone basi hapa nimepata, nimeangukia.
Nimeangukia. Aanze kukusahau.
Afadhali mwenye atanipita na miaka 5 huko kwenda mbele huko itakuwa sawa.
Na upate wa 50 je?
50 mwisho. Huyo sasa ndoa inakuwa
Asiende 50. Asipite 51. 50 mwisho.
Hapo.
Juu unaweza sema 45 na kuna mwenye ameenda mbele amekupenda.
Hapo. Yeah. Sasa hapo 50 ni sawa.
50 ni sawa.
50 mwisho sawa, tena hiyo correct kabisa.
Kidole au sio?
Hiyo correct kabisa, hiyo hata nakubali kabisa na roho yangu yote. Yeah, hiyo iko sawa.
Sawa.
Yeah.
Kwa hivyo mi nashukuru sana kwa kukuja show, na venye nikwambia, ukaniambia unataka mtu, nikwambia kuja show.
Asante sana. Yeah.
At least watu wakuone, unaona? Venye ulinitumia picha na venye nakuona ni tofauti. Maana nikikuona you are very smart.
Thank you.
Yes.
Thank you so much.
Juu picha mwenye alikupiga picha hakupiga vizuri.
Thank you. Haku nini vizuri.
Si ndio? Hata saizi nitakupiga picha.
Yeah.
Kuna wenye wananiomba picha na utumia video, kuna wenye hawananga bundle za kuwatch, wa watch kidogo, au sio? Wakuone picha, kuna mtu ananiomba picha, nitakupiga picha namtumia mtu.
Ni sawa.
Lakini si amekuona?
Ni sawa.
Mbona picha ya nini?
Ameniona.
Hebu simama. Simama wakuone. Yes, amesimama. Mumemuona vizuri?
Mi ndio huyu sasa.
Ndiye huyu. Yeah, kama umempenda nitafute hapo, nipigie simu, namba yangu iko hapo chini 0704315459. Kuna kitu karibu ni sahau. Unaweza wapea namba yako ya simu. At least wanakuja direct.
Okay.
Mwenye ako hiyo miaka asikusumbue, asikuwe mtu anakusumbua.
Sitaki mtu mwenye namba nitapeana, but sitaki, by the way niko serious, sitaki mtu mwenye atanisumbua kwa maisha. Nataka mtu mwenye atakuwa serious na mtu mwenye atakuwa na heshima kwangu. Sitaki mtoto mdogo. Kama wewe ni mtoto mdogo usinipigie simu. Kama uko na miaka zenye nasema hiyo ni vizuri, namba yangu acha nipatiane ni 07 22 490 255.
Yeah. Irudie namba na jina kabisa, Sheila.
07 22 490 255. Majina ni Sheila, mi ni Mluya.
Au sio? Sasa tumemaliza. Na kama watu kwa hapo nje mko single, wakuje show, waambie.
Wakuje sana. Wakuje sana, mi niko available. Nimekaa miaka mingi by the way, bila mtu siwezi danganya ati oh, mi ni mzunguko huku na huku, hapana.
Hiyo ndio nilisahau. Acha niweke chini kidogo. Sasa niko na swali.
Yeah.
Katiba ni muda gani wanaweza taka kujua katiba, kusoma katiba?
Okay.
Miaka ngapi ama siku ngapi?
Hapo wacha niseme ukweli mbele ya Mungu nikiogopa, siwezi danganya.
Kweli.
Mimi nimekaa Miaka 7.
7 years without katiba, reading katiba.
7 years kabisa.
Kwa hivyo mtu akija kuja ako serious kufungua katiba.
Siwezi danganya. Akifungua hata atakuja kuambia, hata ataanza page 1 akwambie, atakuja kuambia.
Anaanza page 1.
Atakuja kuambia mkiwa tu wawili, Johncena, by the way, nilipata.
Niliangukia.
Niliangukia.
50 years kama uko kuja.
Shukrani atakupatia shukrani. Shukrani atakupatia shukrani.
Kabisa.
By the way, siwezi danganya, niko serious nikiogopa Mungu.
7 years. 5 kabisa.
7 years. Yeah.
Ni kama mtu alienda Saudi Arabia akakaa 7 years akarudi.
Kabisa. Akarudi. Sasa mi sikuwa na mioto.
Akarudi akiwa na mioto. Wewe uko Kenya lakini mioto hakuna.
Hakuna mioto. Akili iko kwa mtoto wangu.
Unasikia nini wewe, mbona unacheka?
We, hiyo iko sawa. Najua ni poa mtu kuwa open. Ya kuwa mkweli ni kitu ya haiwezi kucost kitu. Na mi kitu naweza ambia wasichana, like umeona amesema kuna mtoto mmoja,
13 years.
at least mtu atajua mtu naendea kuna mtoto. Than mwenye anakuja kwa show ama wamepatana na mtu na ako na mtoto anamficha, kitu imekuwa serious, then ikifika time ya sema ni harusi, then hiyo kitu itoke, unajua itakucost sana.
Kuoana sana, stress itakuuma.
So kuwa muopen. Hata mtu mwana Mtule amewambia kuwa muopen.
Open. Mungu atakubariki.
Amen.
Yes, hivi watu watakuja wakuje kufungua katiba, lakini wasikudanganye tena kupenda kuja kufungua.
Yeah.
Hata wewe usikubali rahisi.
Siwezi kubali.
Anaweza kuja kwambia nakupenda, sweetheart, I love you my darling.
Si ndio? Ashtukie roho imekuwa
Roho imedunda.
imepakwa sabuni iko nyororo. Eh?
Akisha kasoma katiba anaenda.
Alafu hiyo ndio sitaki kwa maisha yangu.
Hiyo ndio ukue chonjo kabisa.
Yeah.
Na kuna watu wengine watakuja tu kumbe ni wezi.
Si uongo. Yeah.
Watu wengine wanaweza kuja kumbe anataka kukutoka simu.
Si uongo.
Hata hii sawa uko nao wanamezea mate.
Watoke waende nayo.
Baadaye nitalaumiwa. Juu show mimi ndio nimefanya nimewakutanisha, si ndio?
Yeah.
Lazima ukuwe keen.
Yeah.
Yeah, nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Ubarikiwe pia.
Amen.
Asante. Okay. Hi guys, mi naitwa Sheila. Niko hapa kwa Johncena TV. Nimekuja kutafuta mtu hapa. Na kama uko hapo nje unanisikiza, nashukuru Mungu. Namba yangu wacha nipatiane, na repeat namba yangu, na ukuwe mtu mwenye uko serious. 07 22 490 255. Thank you so much guys.
Kama umependa madamu na uko serious, apply now. Namba yake ndio hiyo, piga simu. Miaka mingapi ukakumbushe miaka?
Okay, 35 years.
Uko 35 years.
Yeah.
Na umekaa miaka ngapi bila kusoma katiba?
Bila kusoma katiba, nikiogopa Mungu nasema ya ukweli ni 7 years.
Miaka 7.
Yeah.
Sasa ukikuja unaanza from page 1.
Yeah.